Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tutakuletea kipindi mahususi kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha vifaranga. Tunavyosema kiwanda ni kiwanda cha kisasa kinachoweza kuzalisha vifaranga, hasa vifaranga wa nyama ikiwemo broilers na kuku chotara. Kama tunavyoona katika video, unaona mpangilio mzuri, unaona mashine zilivyojipanga vizuri, na unaona uzalishaji wa kisasa wa vifaranga, ambapo ukitazama vizuri utaona vifaranga wakipata chanjo ya kwanza ya Marek's, na baada ya hapo vifaranga wanapangwa vizuri. Sehemu inapopangwa vifaranga ni sehemu safi, sehemu salama. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba vifaranga watatoka wakiwa na afya bora. Vifaranga wanapotoka kwenye kiwanda au kwenye mazingira salama, basi tuna uhakika hata mfugaji atapata vifaranga bora na atatunza vifaranga hao mpaka wakati wa kuvuna. Kwa hiyo wafugaji wenzangu, ni vizuri tukitaka kununua vifaranga tukapata kutoka kwenye chanzo salama. Vifaranga hao tuhakikishe wakiwa wamepata chanjo ya kwanza ya Marek's. Pia vifaranga hao wawe na afya bora, maana kwa sasa hivi unaweza ukanunua kifaranga cha siku moja lakini kikawa kina changamoto nyingi hata katika makuzi yake. Vifaranga hao wanasumbua sana. Na wengine wenye mitaji wanaweza wakaanzisha kiwanda kizuri cha kuzalisha vifaranga. Kama tunavyojua sasa kuna changamoto ya kupata vifaranga wa broiler hapa Tanzania, na hiyo ni kwa sababu vifaranga wengi tunaotumia aidha tuna import kutoka mataifa mengine au mayai tuna import kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo ikitokea changamoto yoyote, sisi huku tunapata shida ya kupata vifaranga kwa wakati. Kwa hiyo basi, wafanyabiashara, wajasiriamali wenye kuona muono mpana wanaweza wakaingia katika hii biashara ya kiwanda cha vifaranga. Na sisi kama Mkulima Smart Initiatives tuna uhakika kabisa au wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa hawatajutia, kwa sababu watu Tanzania tunaongezeka na mahitaji ya chakula hasa kuku yanakuwa ni makubwa sana. Uzalishaji wa sasa hivi hautoshelezi. Kwa hiyo ni fursa kubwa kuingia na kuanzisha kiwanda au viwanda vya utotoreshaji wa vifaranga.
Tukianzisha hivi viwanda tutatosheleza soko na pia tutaweza kuwauzia nchi majirani. Lakini vile vile changamoto kubwa ya kuanzisha hivi viwanda hasa vya vifaranga na viwanda vingine vya kilimo na mifugo ni mitaji. Kwa hiyo basi, mabenki, taasisi za kipesa na serikali kwa ujumla basi waweze kutazama kwa jicho la pekee kwenye sekta hii, watoe mikopo nafuu ambapo sisi wajasiriamali tunaweza tukakopesheka kwa urahisi na tukaanzisha hivi viwanda, tukaweza kuzalisha vifaranga na wafugaji wengi wakapata kwa bei nafuu, wakafuga na chakula bora kikapatikana kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo mtazamaji wetu, endelea kuhamasika na hiki kipindi na muonekano mzuri wa hiki kipindi, na siku moja tutaamini utapiga simu kwa kuomba ushauri, mafunzo na vitu vinginevyo, ili aidha uwe mfugaji au uanzishe kiwanda. Na sisi kama kampuni tuko tayari kama kuandika mwongozo wa biashara, project proposal, planning na ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha hiki kiwanda. Sisi tuko tayari. Karibuni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vya Mkulima Smart TV.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia Usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.